Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na ugomvi kati ya KAJALA na mwanae wa kumzaa mwenyewe, yani mwanae wa pekee ambaye anakwenda kwa jina la PAULA. Kama unafahamu vizuri bwana, kumekuwa na drama nyingi sana zikiwa zinaendelea kati ya KAJALA pamoja na Harmonize pamoja na Rayvanny na PAULA mwenyewe, ambapo hapo mwanzoni tuliona kwamba Harmonize alikuwa anaishi na KAJALA pamoja na PAULA kama familia, lakini kutokana na incident ambazo zilikuja zikatokea zikasababisha wawili hawa bwana wakatengana, yani KAJALA akatengana na Harmonize na PAULA akaenda kudate na Rayvanny. Kitu ambacho kilikuwa ni moja kati ya story ambazo zilitrend sana at that time, lakini this time around ni kwamba tokea hiyo issue itokee, na sababu ilikuwa ni kwamba ilisemekana kwamba Harmonize alikuwa na mpango wa kutoka na PAULA at the same time ana date na mama yake mzazi, kitu ambacho kimekuwa ni kigumu mpaka hivi sasa kwa KAJALA kumsamehe Harmonize, japokuwa Harmonize ameonyesha jitihada nyingi sana za kumuomba radhi na kutaka kurudiana naye KAJALA, lakini pia vile vile Harmonize amekuwa akifanya vitu vingi sana kuomba msamaha na vitu vingine kibao kumplease KAJALA ili waweze kurudiana, lakini hakuna chochote ambacho kimefanikiwa mpaka hivi sasa. Lakini kumekuwepo na zile viashiria, wanasema kwamba ukiona moshi unafuka ujue kuna moto bwana. So tumeanza kuona viashiria kama vile hapo awali tuliona kwamba KAJALA alikuwa amemblock Harmonize, lakini sasa hivi KAJALA amemfollow Harmonize, yani amemtoa ile block na amemfollow, na Harmonize sasa hivi tumeona mpaka akiwa ana like picha za KAJALA na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa katika swala zima la social media tu tukiitazama, tunaweza tukapata majibu tofauti tofauti ya maswali yetu ambayo yamekuwa yana run katika vichwa vya watu. Kwa mfano ukiangalia kwamba Harmonize alikuwa blocked na KAJALA, lakini sasa hivi inaonekana kama vile KAJALA ameshaanza kukunjua roho juu ya Harmonize na amemtoa ile block. Lakini pia tunaweza kuona pia KAJALA bwana, kuna ugomvi ukiangalia tu kwa makini unaona kabisa kwamba kuna ugomvi kati ya KAJALA na mwanae, yani kuna ile maelewano hayajakaa sawa, na sababu ya haya yote inaonekana kama vile Harmonize huku upande wa Rayvanny na PAULA pia vile vile hakuna maelewano mazuri, yani inasemekana kwamba Rayvanny na PAULA bwana kidogo wamekwazana kwa namna moja au nyingine, na kumekuwa na tetesi za kwamba Rayvanny amerudiana na Faima. So kwa upande wa PAULA bwana unaweza kusema kwamba yuko katika wakati mgumu, huku Rayvanny inasemekana kwamba amerudiana na Faima, huku pia mama yake mzazi anataka kurudiana na Harmonize kutokana na hivyo viashiria ambavyo tumeviona. Na kutokana na hilo basi hii bwana imepelekea ukiachana tu na hiyo issue ya Harmonize bwana KAJALA kumfollow Harmonize, ni kwamba hii imepelekea kwamba kuwepo na kitu kipya kwa sababu nafahamu kwamba hawa ma celebrity bwana, ili ujue kwamba amegombana utaona tu kwamba kila mtu amemunfollow mwenzie au amemblock mwenzie, lakini ukiona kama mambo yako sawa utaona kila mtu amemfollow mwenzie na vitu vingine kama hivyo. So hizo ndio vitu ambavyo tumeanza kuviona kwa upande wa KAJALA na Harmonize. Sasa tukirudi kwa upande wa PAULA bwana, PAULA bwana na mama yake mambo si shwari. Kwanza kabisa baada ya KAJALA kumtoa block wa Harmonize na kumfollow, ni kwamba KAJALA bwana amemblock au amemunfollow Rayvanny ambaye ni mkwewe. Sasa huyu KAJALA bwana amemunfollow Rayvanny. Hiyo pia inaonyesha kabisa kwamba Rayvanny bwana na PAULA hawako sawa, na ndio maana hata mama mtu naye pia amemlia Rayvanny buyu kwa kumunfollow, tofauti na hapo awali. Na pia vile vile kitu kingine ambacho tumekinotice ni kwamba bwana KAJALA na mwanae KAJALA na mwanae bwana mambo pia sio mazuri, maana PAULA bwana amemtoa mama yake mzazi pale katika bio. Hapo zamani alikuwa ameandika pale kwamba ni daughter wa KAJALA. PAULA katika bio yake pale aliandika kwamba fly girl, God's favorite daughter of KAJALA and Majani. Tunafahamu kwamba PAULA ni mtoto wa KAJALA na baba yake mzazi PAULA ni Majani P-Funk, producer legendary hapa Tanzania. So hii bwana hii ndio ilikuwa bio ya Ya Paula pale Instagram. Lakini sasa hivi bwana mambo yamebadilika, amemfuta mama yake pale katika ile bio, ameandika pale kwamba daughter of Majani, lakini ile daughter of Kajala and Majani, Kajala imetolewa. Hii inasemekana kwamba ni kutokana na tetesi za kurudiana kwa au tetesi za kuwepo kwa uwezekano wa kurudiana kati ya Kajala na Harmonize. Sasa Paula hajalikubali hilo swala bwana, hajaliridhia, tunaweza kusema hivyo kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kimefanya mpaka akerwe na kitendo ambacho amekifanya mama yake. Na sasa hivi tunaona kwamba Paula bwana ameamua amtoe mama yake katika bio, yani kama vile kumtambulisha kwamba ni mama yake, amemtoa. So kuna fukuto zito sana kati ya Kajala na mwanae Paula, Kajala na Rayvanny, lakini mambo ni mazuri kwa upande wa Harmonize na Kajala kwa sababu inaonekana kwamba huko katika social media viashiria kama hivyo nilivyokuelezea hapo vimeanza kujitokeza. Sasa Stan Bakora bwana alizungumzia issue ya Kajala kurudiana na Harmonize, yani ambapo akaandika kwamba bwana, niliwaambia mtadhalilika mbwanyie. Haya, mpeni taarifa na mwenzenu mwambieni mapenzi hayaingiliwi, I'm happy walai. Stan Bakora ameandika hivyo kwamba awaambie huko waambizane kwamba mapenzi hayaingiliwi. Nadhani hili lilikuwa ni dongo kwa Juma Lokole pamoja na Baba Levo, watu ambao walikuwa wanaonekana kwa muda mrefu sana wakilipinga penzi la Kajala na Harmonize. Sasa baada ya Stan kuposti hivyo bwana, Juma Lokole akaja akajibu hapa akasema kwamba bwana, sasa na posti picha wakiwa sebreni, si wanataka kutambulishana siku ya tamasha lao, sasa na uhakiki yao ili uone nuksi, sijawahi kushindwa, wote wamechunda, hawana jipya, waende mbele. Okay, hayo ni maneno ya Juma Lokole. Anasema kwamba Juma kwamba hii bwana ni kwamba Kajala na Harmonize wamesharudiana na kuna tamasha ambalo linatakiwa kufanyika mnamo tarehe kuna tamasha ambalo Harmonize anataka kulifanya. Sasa hapa wamedai kwamba katika siku hiyo ya hilo tamasha ndio siku ambayo Kajala na Harmonize watajitambulisha kwamba mapenzi yao yamerudi. Bwana, sasa Juma Lokole anadai kwamba ana picha ambazo zinamuonyesha Kajala akiwa yuko na Harmonize. Lakini wameamua wafanye hii kwa siri ili waje kutambulishana siku ya tamasha, ambapo yeye mwenyewe Juma Lokole anataka avujishe hizo picha ili ile kiki yao ambayo wameipanga Harmonize na Kajala ichunde. So Stan Bakora akaja akasema kwamba bwana, utaongea kila kitu kama umekunywa maji ya chooni, ila yote ni maneno ya mkosaji. Japo kwenye hili naamini utakuwa umejifunza kukaa kimya hata kwenye mambo mengine. Najua nafsi zinawauma sana leo. Okay, Juma akaja tena akasema kwamba bwana he, kwani sisi ndio tulio muonyesha mtu tulioonyeshwa dudu, kwani alitaka kutumega sisi? Haya, wataona waliokubali kurudi ili mrengwa akale kuku na mayai vizuri, akajilie tena. Ameandika hivyo Juma Lokole. So hiki kitu bwana kinaonyesha kama vile kwa namna moja au nyingine kimewagusa wakina Juma Lokole, watu ambao walikuwa wapendezwi na hili penzi la Harmonize na Kajala. Na kwa upande wa Paula, ile kiki ya Paula na Rayvanny inaanza kufifia kutokana na kwamba sasa hivi Paula na Rayvanny mambo sio mazuri. Mambo yanarudi tena upya kwa Harmonize na Kajala bwana, inasemekana kwamba mambo ni moto kweli kweli. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.